Kwa majina naitwa Clovis Bashisha. Ya, ni mkazi kabisa, ni maneja wa Baleke.
Toka lini umeanza kuwa meneja wa Baleke?
Ya, mi nadhani ni toka nipo Kongo, lakini dili ambao sasa imefanya kabisa niwe meneja wake kabisa vizuri ni dili ya Simba.
Ah, okay. Kumleta Baleke wewe ndio umemleta sasa.
Mi ndo nimemleta.
E bwana, wanasema kwamba sehemu kubwa sana ili uweze kufikisha ujumbe kwa mtu au kwa jamii fulani, ujumbe mzuri huwa unapita kwa njia ya utani. Ukipeleka ujumbe ukiwa uko ngangali, yani kwa maana umekuwa na ukali, inawezekana ujumbe usifike kwa usahihi, lakini wanasema ujumbe mzuri wowote zingatia, ukipita kwenye utani, basi huo ndo ujumbe mzuri ambao unamfikia mtu, unamuumiza, lakini baadaye unamjenga, unamchekesha, lakini mwisho wa siku unamfanya akabadilika na maisha yakaendelea. Nitaka nishare na wewe kuhusiana na hicho kitu, kuhusiana na maisha ya kawaida. Mimi naitwa Lugano Israel na hapa nipo kwa meneja wa Baleke, mchezaji wa klabu ya Simba, forward, mfungaji, jamaa ambaye anapenda sana kucheka na nyavu. Kucheka na nyavu sio kazi rahisi. Kama unataka kujua kazi rahisi, mtafute Ipe, atakwambia jinsi ambavyo alipata shida sana kucheka na nyavu. Lakini hapa niko kwa meneja wa Jean Baleke au Jean Batos Baleke. E bwana, niko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi. Kuna mengi ambayo watu wako wanajiuliza, utaweza kupata majibu hapa nikizungumza naye. E bwana, mambo vipi?
Oh, poa.
Mambo yanaendaje?
Nashukuru Mungu, kila kitu iko fresh.
Isije kawa nimekosea kukutambulisha. Hebu jitambulishe vizuri kwa watu wa kufahamu wewe kama meneja wa Baleke.
So kwa majina naitwa Clovis Bashisha. Ya, ni mkazi kabisa, ni maneja wa Baleke.
Toka lini umeanza kuwa meneja wa Baleke?
Ya, mi nadhani ni toka nipo Kongo, lakini dili ambao sasa imefanya kabisa niwe meneja wake kabisa vizuri ni dili ya Simba.
Ah, okay. Kumleta Baleke wewe ndio umemleta sasa.
Mi ndo nimemleta.
Vipi lakini mchezaji wako kwa kila anachokifanya kwako kama meneja kinakupa furaha kwa kiasi gani?
Yeah, mi inanipa furaha, yani na furaha tu sana kwa sababu naona anafanya vizuri. Unajua ukiwa na kitu ambao inaleta furaha moyoni kwako, yani ni kitu kizuri sana. Yani kama Baleke anavyofanya vizuri, na mimi nasikia furaha kabisa kutoka moyoni.
Unahisi kazi uliifanya?
Nahisi kabisa kazi niliifanya pamoja na viongozi, tulifanya kabisa kazi nzuri sana.
Unafurahi kwa kiasi gani siku ambayo Baleke katupia goli la kwanza kabisa? Nakumbuka ilikuwa ni Dodoma Jiji. Mechi ya kwanza anatambulishwa na siku hiyo akatumbukiza goli nyavuni. Kama meneja ulikuwa wapi na ulifurahia kwa kiasi gani?
Ya hiyo mechi mimi nakumbuka nilikuwa safarini. Nilikuwa safarini na wao pia hawakuwa hapa Dar es Salaam, walienda Dodoma. So tuliongea naye hata hiyo mechi kabla hata ya siku ya baada, kabla mechi siku mbili hivi kabla. Aliniambia kabisa meneja njoo, nikamwambia yani na program zimenibana sitoweza kufika kule. Mpaka alikuwa anataka kunitumia hata tiketi hivi niende, lakini muda haikuwezekana. Lakini sali shinda goli, aliniandikia message, akanitumia ka video kidogo ambayo ya nani ya goli yake, nikaangalia nikafurahi tu sana.
Baada ya hapo yeye kwa upande wake alisemaje mara baada ya goli lake la kwanza kabisa? Naongea na wewe, matumaini yake ya kwenye ligi, kwa sababu pengine ligi ilikuwa ni ngeni kabisa, alisemaje?
Baada ya kushinda tuliongea naye tu mengi, nikamwambia tu dogo jikaze, jikaze tu, ligi ni ngumu, we jikaze tu, hivyo hivyo tuendelee.
Sawa, wakati yuko Kongo, ligi ya Kongo, anakuja hapa kutoka TP Mazembe, kuna maswali mengi yanazungumzwa, kabla mengi hatujasema, lakini hili nadhani la muhimu sana. Yupo Simba kwa namna gani?
Ya, Baleke Simba yupo kwa mkopo miaka miwili na mkataba wake na Mazembe pia bado haijaisha. Ya, Baleke na Mazembe bado wana mkataba na imebaki ya miaka mitatu.
Ambao ni wa muda gani?
Alafu Baleke na Simba wana mkataba pia ya miaka miwili.
Kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Jean Baleke anatakiwa kwenda Ulaya. Kuna timu Ulaya ambayo Mazembe tayari wameshazungumza na kama amekubaliana hivi, bado swala kuwa kwa Simba. Hii ikoje hii? Kama ina ukweli?
Ya hiyo kitu ni nikuulize kitu kidogo, swali na mimi kidogo. Ulisikia hiyo habari wapi?
Hiyo habari tunasikia kwa sababu si ndo kazi zetu kama waandishi wa habari.
Sasa hivyo hivyo tu ulivyosikia ndo vile vile tu na sisi tumesikia, lakini hakuna simu ambayo imepiga kutoka kwa Baleke, hakuna simu ambayo imepiga kule kwa Baleke, kuna timu fulani na kutafuta Ulaya sijui. Hata mimi yani hamna mtu ambaye amepokea hiyo ujumbe. Yani tunaiona tu mitandaoni kama hivi tunaona tunasoma, lakini sometimes tukikata na yule mwenyewe Baleke tunajiuliza, eti mambo ni kweli? Sisi wenyewe tunakaa tunacheka.
Kwa hiyo kama meneja unatuambia sio kweli, kwa sababu hizo taarifa zinaonekana zimetoka kabisa huko huko Kongo, kwa uongozi wa TP Mazembe kwamba kuna dili ambalo linaendelea kufanyika huko.
Ndio maana nimekwambia tumeona mtandaoni. Mazembe ingekuwa na ana nani document au nani wamemtumia kutoka sijui timu fulani, direct angempigia nani Baleke huko, lakini ndo kitu ambao mpaka sasa hivi Mazembe hajaifana. Na kwanza Mazembe anataka Baleke arudi tena Mazembe.
Anataka rudi. Anataka rudi lini sasa? Rudi msimu huu ujao.
Anataka arudi msimu huu tu ambao tunaanza hapa mwezi wa 9.
Sasa hebu tuambie, ile dili la Ulaya kama umelipangua hivi, dili ambalo linaonekana lipo kabisa. Hiyo staili ya kurudi kwake, anataka arudi kwa wampeleke wapi? Arudi akacheze Mazembe au wampeleke Ulaya?
Mazembe alikuwa anataka arudi kwa sababu Mazembe alibadilisha kocha. Yule kocha Mheshimiwa Katumbi amempa mamlaka yote, achague mchezaji gani anataka. Mazembe Katumbi amemuonyesha kocha, wachezaji wangu wote hawa hapa,
Hata wale ambao kwa mkopo.
ndiyo wote amewaonyesha. Kocha akaangalia ndani ambao wale ndani ambao watu ambao kocha anataka warudi Mazembe, Baleke yupo ndani.
Kwa hiyo hebu tuambie sasa, kwa mikataba ya sasa ya Baleke na TP Mazembe ikoje?
Baleke na TP Mazembe. Baleke na TP Mazembe ni ilikuwa mkataba.
Kwa maana Simba na TP Mazembe juu ya Baleke, yani kuwepo Simba.
Mkataba ni ya miaka 2.
Sawa.
Nadhani nimekwambia ni ya miaka 2 ambao ni mkataba ya kuheshimu.
Ndio.
Sio tu unalala unaamka navunja mkataba. Ni mkataba ya kuheshimu. Tulielewana sisi wote tuheshimu mkataba yetu. Lakini dili ikija, Baleke akikubali dili kabisa, nasema meneja, hii dili nzuri sio sana, twende, tutaenda. Lakini mpaka sasa hivi ni kitu ambao hakuna mtu ameongea, hatujaongelea hilo swala. So Baleke bado ni mchezaji wa Simba mpaka dakika hii.
Sawa, ni mchezaji wa Simba lakini yuko kwa mkopo. Kwa maana mtu ambaye anamiliki kwa 100% ni TP Mazembe. Sasa TP Mazembe wanamtaka. Kuna vifungu vya kanuni na sheria, tuseme masharti na vigezo ambavyo mmeviweka juu ya TP Mazembe, wakimtaka Baleke arudi kwao wanafanyeje?
Kwanza nitaweza kukwambia kitu kimoja. FIFA alitengeneza sheria kwa ajili ya wachezaji. Yaani mchezaji wote anapaswa kucheza kwenye roho yake kwanza napenda. Kwenye yeye mwenyewe anaona kabisa, mimi napenda hiyo timu. So hata kama Mazembe ikiforce Baleke arudi, kama Baleke yeye mwenyewe binafsi amekataa, mimi nadhani hakuna kitu ambao Mazembe ataweza kufanya juu. Hakuna kitu Mazembe anaweza kufanya. So Baleke amependa kuchezea Simba mpaka dakika hii. Hata nikimpigia sasa hivi utasikia anapenda kucheza tu Simba mpaka dakika hii. So masuala za kurudi Mazembe, mimi tuliongea muda tu, Imeshapita siku nyingi tu sana. Ni kitu ambao hataki kabisa, hataki kabisa.
Yeye hataki kabisa kurudi Mazembe.
Ukimwambia mambo ya Mazembe kurudi, yani anaona kama unaenda kumuzika sasa.
Ni kwa sababu gani sasa kinachomfanya asitake kurudi Mazembe?
Unajua mpira inakuaga na mambo mengi. Washabiki nje hawajuagi vitu ambavyo viko pale chini. So sisi tutaona, tutaenda tu tuna furaha, lakini mambo zinapita ndani ya timu ni siri kubwa sana ambao
Labda kocha hajakupenda, akutumii,
ya inatokea pia, labda kocha kupendi uko vizuri, lakini kocha kupendi.
au timu umeenda sehemu hujawaka kwa maana ya kufanya vizuri, unaonekana kama upo upo, upewi nafasi.
Ya hiyo nafasi Baleke alikuwa nao kabisa sana Mazembe. Baleke aliwaka sana Mazembe, lakini kuna mtu tu, watu niseme, aliona tu huyu dogo tumweke kwanza hivi,
Pembeni.
ndio kitu ambayo ilimfanya kabisa na yeye kabisa yani ukimwambia mambo za Mazembe sasa hivi sidhani.
Kwa hiyo watu wanasema pia Tanzania tuna mashabiki ambao wana morali kubwa kuliko nchi zingine. Ukifananisha na Kongo na mashabiki wa Tanzania hasa Simba na Yanga na mashabiki wa TP Mazembe, unaweza ukafananisha kwamba uzito wao ni wapi mashabiki ambao wana nguvu sana,
Mazembe na washabiki. Mazembe na washabiki sana.
ambao ni kama machizi mpira kama ilivyo Simba na Yanga?
Mazembe na washabiki sana kabisa, sana ya sana, hiyo siwezi kudanganya. Wajua Mazembe sasa hivi hata hapa Tanzania kuna rais wa washabiki Mazembe
Ambaye ni Mtanzania.
ambao ni Mkongomani, lakini kazi yake Mazembe amemtuma ni hapa. Ukienda Misri utakuta hiyo hiyo kitu. Yaani Mazembe ameshaweka watu wake karibu manchi zote ambao anajua anazungukaga. So Mazembe na washabiki sana tu sana. Alafu pia Simba, Yanga naona wana washabiki tu wengi.
Lakini hawafikii TP Mazembe.
Yani kulinganisha hiyo sasa ni swala moja ngumu sana. Kwa sababu unaona Mazembe na uwanja yake kama yeye uwanja wake, na muda wote wakisema tujaze uwanja inajaa,
Ndio. Unajaa. Tena sio kwa kubembelezana.
sio kwa kubembelezana. Ndio unaona hata hapa nani Simba
Unanunuliwa tiketi za bure, unapewa tiketi za bure na unajaza uwanja.
yani tiketi mshabiki ananunua tu yeye mwenyewe.